Timu mbili hizi ambazo zinakwenda kuchuana mchezo wa hapo kesho, watani wa jadi hawa
Timu ni moja, ni Simba tu, sema anacheza na mpinzani wake. Kwa hiyo mimi sasa kwa hiyo mimi naona kwamba Obviously hapana.
na mpinzani wake wamesajili wananchi.
Usajili kwani line za simu zile bwana?
Wananchi wamesajili vizuri na Aziz Ki.
Hamna. Unajua tusizungumze tuache ushabiki. Nyinyi mnajua alichokifanya Simba na mnajua kinachokwenda kutokea. Kwa hiyo tusizungumze ile, sidhani kama inahitaji kuzungumzwa haya.
Wananchi wamechamishwa walipoteza pale, wakasema lazima wanajitafakari dhidi ya Simba.
Hapana, hapana. Sasa wanasema kwamba eti wao kwamba kila kwenye mechi ya kila kwenye wiki ya nini sijui inatokea hiyo, hamna hiyo kitu. Bwana, tuzungumze hayo matokeo, nafikiri unayajua.
Sasa umepokeaje kuona Watanzania watatu ambao waweza kuwakilisha vyema bendera ya Tanzania, lakini pia umetunga wimbo kwa event hii ya leo kuwapa kongole, unazungumziaje?
Unajua kwanza ni heshima, kwa sababu ukiangalia hata historia yetu kwamba washindi wa mashindano mbalimbali, sisi tulikuwa tunaonekana kila mwaka tuko wa mwisho, na ilikuwa ni jambo ambalo haliwezekani eti Mtanzania akaenda kuwakilisha kimataifa kwenye mashindano makubwa kama ya Olympic akaja na tuzo. Toka tumake tunaambiwa toka historia kina Philbert Bayi. Kwa hiyo kupata hii tuzo na hii zawadi, kiukweli hawa watu tunahitaji kuwatia nguvu kwa sababu hawa ni washujaa wetu. Kwa hiyo tuliwaaga wakati wanaondoka na tukawaomba, tukaambia chonde chonde mwende mkatafute machozi, lakini kikubwa ni kwamba wameitangaza vizuri nchi yetu, wamepeperusha bendera vizuri, na leo tunakuja kuwapa kongole. Unajua mtu akiona umerudi ukamtambua ukampa heshima yake, hata yeye mwenyewe anapata nguvu. Kwa hiyo tumekuja kuwapa nguvu na tumekuja kutambua mchango wao mkubwa walioufanya.
Nataka kujua nyimbo ambayo umeitunga hii, ulipokea mara kwanza unaambiwa utunge hii nyimbo, maybe personally uliona ni kitu cha namna gani? Nyimbo nzuri sana.
Personal nilipenda kwa sababu ya uzalendo. Nikasema kwamba niliona kwamba hao watu naweza nikawapa zawadi gani mimi kama msanii. Nikasema zawadi pekee naweza kuwapa ni kutoa ya kwenye moyo wangu kuhusu wao na kile ambacho wamekifanya. Kwa hiyo inspiration ilitokea maeneo hayo.
But tujue pia hii ni jambo la Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Pia kesho kuna mchezo pia nao kuna mchezo wa Simba na Yanga. Labda una rinki vipi kuona